Sisi tunataka kuweka uhusiano mwema, umoja, utengamano, tujenge nchi yetu tukiwa pamoja, tukienda kwa safari hii tukiwa pamoja. Huwezi kwenda mbele katika taifa hili kama lugha yako ni ya ukabila, kama lugha yako ni ya kutusi wengine. Tunataka kuongoza watu wetu, sio kuwatusi. Na tukiuliza maswali, tunauliza maswali kwa sababu tunaheshimu katiba imetupea serikali. Nikiongea saa hii, mashini ile ya kansa Kenyatta National Hospital ilivunjika 3 months ago, haijatengenezwa. Wagonjwa wanakaa pale, wengine wanakufia hapo kwa kiti. Tukiongea saa hii, ikifika next term, watoto milioni 2 wa Kenya ambao wanatoka katika hizi sehemu za ukavu wako na shida, arid and semi arid areas, hawataenda shule. Kwa nini? Budget ile ya school feeding program hakuna, 4.8 billion. Na mimi nauliza, tunaweka State House 17 billion ya kufanya nini huko na hawa watoto hawaendi shule? Mheshimiwa Arama alisema niwaeleze ukweli kuhusu maneno ya budget. Sisi 2022, wakati tulikuwa tunaingia uchaguzi, budget ya State House ilikuwa 4.8 billion. Piga hesabu yako kutoka 4.8 ukuje mpaka 17 billion, ni mara nne. Yaani unafanya ni factory iko hapo State House. Na hiyo pesa ndio hii mnaona watu wanahongwa, wanaitwa kulipwa shilingi 500. Ukifika mahali kiongozi, niwaambie ukweli, ukifika mahali wewe kama kiongozi lazima ulipe watu ili wakusikize. Ndugu yangu, stori yako imekwisha ama namna gani? Yeah, eti lazima ulipe watu, utatafuta mabasi usiku kulipa watu. I was in public life as a cabinet minister for 10 years. Nimekuwa hapa na hawa viongozi mpaka saa hii. Hakuna siku hata moja mimi nimeambia hata hawa viongozi eti tutafute pesa tulipe watu wetu waende kutusikiza. Mahali ikifika watu wetu hawataki kutusikiza, wanahitaji tuwalipe. Tufanyie Mungu hata ukweli, tumwambie Mungu asante kwa ile siku umetupea, wacha wengine waendelee. You can't. Sasa ni kulipa kila mahali, ni kulipa 500, 500, 500. I don't want to concentrate on criticism, lakini kwa sababu tuko na shida, nataka kusema hivi, na ninasema hivi as a citizen of my country and as someone who loves our country, let us be solution focused. Vile tunaweza kusuluhisha hii shida tuko nayo katika Kenya. Number one, let us stop wastage na hizi pesa tunalipalipa kila mahali kuhonga watu nini na upuzi yote. Tuweke hizi pesa kwa Ministry of Education, tusaidie watoto wetu. Hii kitu ya SHA haifanyi kazi. Ama nyinyi mnajua inafanya kazi? Haifanyi kazi. Sasa badala ya kuendelea na hii sarakasi hivi, kuna mtu mwingine Windberger who develops defense with a lot of noise and lies. Waziri bure ambaye kazi imeshinda. Sasa badala ya hiyo, wind up that nonsense. Let's go back to NHIF na reforms tulikuwa tunafanya na World Bank. Tusaidie watu. Na rais anahitaji kujua hivi, human beings can make mistakes. Yeye sio Mungu, yeye ni binadamu. Unaweza kuwa, I want to imagine and assume that he had good intentions kwa hiyo kitu ya SHA. Sasa fika mahali kama muungwana useme, huu ndio ulikuwa mpango wetu, lakini inaonekana uko na shida, umetushinda. Sasa wacha tubadilishe, ongee na wajumbe wa bunge, wajumbe wa bunge wakusaidie tubadilishe ile sheria, we help our people. Saa hii walimu, cover ya walimu iko shida. TSC wamesema hivi karibuni Sasa tutakuwa na shida, walimu wataanza kurudishwa wakienda hospitali. Na ninawauliza hivi, cover ya elimu ya TSC, you can't tell me anything. Mimi nilikuwa minister for education. Budget line ile ni 17 billion. Publish the details. Nani alipewa hiyo cover insurance? Nani alipewa hiyo tenda? Na mchunguze nyuma yake, ni wakubwa. Sasa walimu ndio wanaumia, hakuna neno. Polisi, uliza ni nani amepewa hiyo tenda ya insurance ya polisi. Polisi wanaumia. Hatuwezi kuendesha nchi yetu namna hii. That is why we are saying sisi tuko tayari kwa sababu tunaelewa hii kazi ya serikali. Wakati Jubilee tulikuwa kwa kazi, tulikuwa na mpango unaitwa Linda Mama. Kwa sababu natali boygo. Linda Mama. Iko Linda Mama siku hizi? Capitation tulikuwa tunapeleka watoto shule na tunapeleka pesa kwa shule. Wananchi, hiyo maneno si mnaona kuna shida mpaka leo? Basi mimi nawaomba tufanye kile kitakachoweza kuwezekana. Tuungane sisi wote pamoja, tushirikiane, tuweke watu wetu pamoja, tuchukue kura, tupige kura, tubadilishe nchi ya Kenya.
Tuchochee upendo, tuchochee umoja, sio maneno ya chuki. Na sisi tunakasirika sana kusikia kwamba rais wa taifa Mheshimiwa William Ruto badala ya kutuambia vile maneno ya SHA itakuja kufanya kazi, kazi yake ni kutukana ndugu yetu Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mimi nataka niwaulize vile mko hapa leo, mnapenda Dr. Fred Matiang'i vile ako namna hii? Mimi najua kuangalia vichwa ya watu. Mimi sijawahi zungumza kichwa ya Ruto vile iko. Nikizungumza huwa nazungumza ile kazi hajafanyia wananchi. Kama hapa Nyamira, wewe Mheshimiwa Rais, kama unakuja hapa zungumza kwa nini Mkisii anapata bonus shilingi 12. Sio kuja kutuambia tunatusi Matiang'i hapa. Mimi nakwambia hata ukimtusi tunasema 2027 ni one. Hata ukitusi mara 10 ni one. Yes, mimi nazungumza kama senator wa Nyamira na mimi niko na wananchi wangu wako nyuma yangu. Hata ukitusi utatutisha. Tutasimama nyuma ya Dr. Fred Okengo. Yes.
Hao watu wote wako hapo wamesimama, wanatoka Nakuru mahali mimi natoka, tuko na lugha moja tu. Niseme hiyo lugha ni gani? Sisi ni watu ya one term. Watu ya Nakuru sisi ni watu ya one term. Mnasikia hiyo sauti? Hiyo ni sauti ya one term. Yaani tunasema Kasongo afanye nini? Aenda akienda, si ndio? Kwa sababu hii watu, Your Excellency, hao wako hapa, kusema ukweli walipigia William Ruto kura. Hao watu ukiona hapa wengine, wengi hapa ni Wakikuyu na walipigia William kura. Lakini William ameshindwa kufanyia Wakenya kazi. Ile kazi alijaruo aende kufanya. Sasa akiulizwa maswali anakasirika, anaanza kuleta matusi. Wacha niwaulize nyinyi kwa jumla, watu wale wako hapa, mnajua iko ile matibabu ya siku hizi ya SHA. SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya. Ongea na sauti asikie, kwa sababu hiyo ndio tunataka sasa. SHA inafanya ama haifanyi? Kwa hivyo wache William ambiwe SHA haifanyi, haifanyi kazi, si ndio? Ile pesa imewekwa State House ya 17 billion ni ya nini? Anafanya kazi gani? Uliza Fred, alikuwa minister coordinating ministries za serikali zote including State House. Wacha leo ukisimama hapa uambie watu ulikuwa unapewa pesa ngapi, ile ilikuwa inaenda mpaka kwa State House. How do you get 17 billion? Si hata Nakuru County yetu ile huwezi kupata hiyo pesa. Alafu pesa anapata hapo, kazi yake hiyo pesa ndio ile mnaenda anachukua. Niliona juzi na jana, hata juzi yesterday but one ilikuwa Kisii County hiyo pesa hiyo mnasema hiyo ya State House, ati wabunge fulani wale ya UDA na wengine wale tumechagua sisi kama chama ya Jubilee, ikikuwa mbunge wenu ya West Mugirango, iko watu ya West Mugirango hapa? Mimi I'm thinking that Your Excellency could take some action against that member of parliament because it's in Jubilee. Why, kwa nini huyu madam Orwoba alifukuzwa kwa chama yake ya UDA na yeye alikuwa senator? Kwa wakati alienda kuona ndugu yake akitoka ng'ambo, Kasongo akasema fukuza yeye. Wakaenda wakapeleka vitu ya ukora court za siku hizi bwana Senior counsel, there was no justice for this lady here. Imagine mtu anaenda anaweka, mama ameweka kesi kotini, anaenda anafukuzwa kutoka kwa chama ya UDA. Lakini William mwenyewe na chama yake ya UDA wamekubalia Jubilee members of parliament. Hao ndio hapo ndio wanaenda wanaongea vibaya kuhusu chama yetu, wanaongea vibaya kuhusu our presidential candidate and they are in Jubilee. Kuanzia women rep ya Nyamira County, ile mama county nasikia anataka kuwa governor. Mtampea governor? Mtampea governor? Si ameshindwa kazi ya women rep. Nyinyi watu wa Nyamira, sasa tukiunganisha na hii watu yetu ya Nakuru, mmekubaliana na mimi ya kwamba tutume mtu anaitwa Kasongo nyumbani? Tumtume aende nyumbani kwa sababu ameshindwa kufanya kazi. Saa ifanyi kazi, si ni kweli? Kazi imemshinda. Yeye kazi yake ni kuweka pesa State House. Hii pesa vile kumbe hata Fata anajua. Kumbe Fata unajua, unasema tuwe tunasema pae pae. Sasa hiyo tunataka kuenda hiyo, wacha unajua yako sema mzuri. Mkichukua pesa sema pae pae, si ndio? Kwa hivyo tumekubali Kasongo aende nyumbani. Wacha nione kwa mkono anasema Kasongo aende aende. Ah, hii Kasongo ni kama ataenda.
William Ruto anasema kuna kikundi kinaitwa United something. I want to tell Mheshimiwa Ruto, hiki kikundi, we are United Alternative Government in waiting. Tunasubiri tu na hatutataja yote ambayo mengine tutasema, pengine nataka mengine tuyataje ndio aanze tu kusema mengine because we can. Sisi kundi hili sio kundi la viongozi waenda wazimu, la kamwe. Ni kundi ambalo linajua katiba iliyoachia Kenya hii Rais Kibaki ambaye amelala, Constitution 2010, ni yenye umuhimu mkubwa sana, ndio hata inaturuhusu, inatuwezesha kuja kumuaga mama kama huyu kwa heshima zote. The freedoms, freedom of worship, freedom of running an accountable administration, which they have tried to mess around. Agenda number one is kuregesha nchi kwa muundo wa kikatiba. Kenya is a constitutional democracy. You can't do it any other way, Bwana President. Haiwezekani.
Ni rafiki wake sana. Tutakuja tusimame naye tuomboleze pamoja na hii familia. And Kana, we know that you have lost your father, but today we want to tell you ya kwamba though your father Michael Wambua is gone, you have another father in Stephen Kalonzo Musyoka. Na hii nimeona juzi tena la Kitale. Mimi pia ni CMA, nimekuja hapa kumzika mwanaume Mkatoliki mwenzangu. Na nishukuru watu wa hapa Kibwezi sababu pokea sakramenti msifuate. Sasa nimekuwa hapo nikaambiwa Mheshimiwa Kalonzo anaitwa na watu wa Wiper. Nikaambia nasi pia tukatoa heshima zetu, na hilo ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo. Vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, na maadili yetu ya Kikristo haswa ya maadili ya Kikatoliki, mimi Wamalwa sitaingia hayaniruhusu nifanye, na sijawahi fanya siasa ya matusi. Kwa hivyo wale ambao mlikuwa mnafikiria nitakuwa hapa siku ya leo nijibu Mheshimiwa kunywa kwa kikombe hicho cha matusi na chuki.
We have a president who is unfit to be in office. Not in 2027. He is unfit to be in office now. And if here the constitution means for his removal, the job should be done now, not in 2027. And this is a call to action for all Kenyans to do everything possible to ensure that we don't have a rogue president and that we don't have a bandit government, and that will be decided at the ballot. But if the Kenyans choose, it can also be done by other justifiable means, which If you have read the law well and jurisprudence well, when there is an injustice and terror, you cannot wait for the ballot. And the law also says if you are attacked in your house, you defend yourself before you go to see a policeman. So this time, we are warning Kenyans that the time to deal with that rogue presidency is not 2027, it's actually now.
Excellency, are you calling for the overthrowing of President William Ruto? Because you're saying other justifiable means. The Constitution speaks about getting the president out of office through an election or through an impeachment. An impeachment here is not viable.
Who are here and you have not registered for a vote, please register your vote in the sub constituency. That vote will be able actually to propel me, and it is also going to help our Bazenga who is fighting for the governor. Ndio tuone next time ukiniita, probably we have even more to give. Asante.
Hey, wapi makofi ya Jasper? 500,000 Kenya shillings. Mpigieni makofi. Na mimi nakuombea baraka ukitafuta kiti yako ya Roysambu. So our chief guest today is Honorable Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro wakati amekuja hapa ametoka Embu. Ametoka katika Manyatta constituency na ametoka kwa maneno ya masomo. And I believe in Kenya we have one man we can say is a champion of education. Almost all the constituencies in Kenya have gone to benchmark in Kiharu. And if you want to know that there is a place that education has done a lot, is in Kiharu constituency. Tafadhali mupigieni makofi Ndindi Nyoro akikuja kutusalimia. Muongezeni makofi tafadhali.
Ebu oye! Ebu oye! Mimi nauliza viongozi, na hapa tutulie. Mimi nataka humbly, kama kiongozi ambaye ni mchanga kimiaka, I want to request our leaders, I want to plead with our leaders that wakati tunaenda kwa hawa wananchi ambao ni wadosi wetu, let us watch what we say. And especially tukumbuke ya kwamba chapter 6 in our constitution haijawekwa hapo kama maua, imewekwa hapo kwa sisi viongozi wote tufuate. And especially the leaders who have already taken the oath. Nataka kuwauliza kwa heshima, nataka kuwauliza kwa heshima, we must not come out again to the people of Kenya. Tunatoa matamshi ambayo tukitazama TV jioni watoto hawezi tazama pamoja na sisi. I want to request humbly, sisi kama viongozi wote tutulize mambo ya hasira tafadhali. And because of this, even as we do all that we are doing in the Republic of Kenya, us as the leadership, we must do our best to also mend and bring together the fabric of the nation of Kenya. And for that to happen, let us have some decorum when we are speaking before the people of Kenya. What we have seen, and especially from people who have taken already the oath, it is disappointing to the people of Kenya. It is disrespectful to the people of Kenya. Kama viongozi wako na shida, wapiganie simu tafadhali. Lakini kwa niaba ya Wakenya, tafadhali sisi wote ambao tumekalia cheo, I am pleading as a young leader, our Kenya and a united Kenya is important for Kenyans today and tomorrow. Let us please watch what we say and how we say it in public so that we continue to bring our Kenya together. Ya mwisho, tumeona ya kwamba kuna vitu zinakuwa launched katika Kenya, na infrastructure is the right of all Kenyans. Good roads are a right for all Kenyans. Lakini nataka niulize wadosi wote, tukiweka barabara ya Mombasa Road, tukiweka barabara ya kwenda Nakuru, tukiweka barabara ya Thika Road, tukiweka ingine juu ama ni chini ama ni kuweka sides, tafadhali tujue ya kwamba nchi ya Kenya Imekuwa na barabara tangu tupate our independence, na watu wa Kenya wanatumia barabara bila kulipishwa. Hii maneno ya kuweka toll, ya kulipisha Wakenya barabara, hiyo mambo lazima tukatae kama Wakenya. Kama tunajenga barabara, tunajenga vile zimejengwa hapo awali. Wakenya wanatumia bila kulipishwa. Na hii mambo ingine inaitwa PPP ambayo imeletwa siku hizi, na ingine inaitwa securitization. It is a way of fleecing Kenyans of their hard-earned money. Tunaona railway, watu wote wa Western, sisi tunataka wapate railway, hata mpaka ya stima ndio mzuri zaidi. Lakini ni vizuri Wakenya wajue ya kwamba the infrastructure kama hiyo, gharama ya kuijenga iko maradufu ya vile nchi zingine zinajenga, kwa sababu tunaenda bank, tunafanya kitu inaitwa securitization, alafu tunaongeza bei. In a nutshell, nchi ya Kenya, tafadhali, nauliza wadosi wote wako katika executive, hii mambo ya kukopa sana na njia zinaitwa securitization na njia zingine zinaitwa PPP. Sisi kama vijana wa Kenya tunahitaji Kenya sasa na miaka ambayo inakuja, na kwa hivyo tuache kubebesha Kenya mizigo ambayo ni mizito sana. It is possible. Number 2, katika hiyo mambo ya elimu, nimesoma ya kwamba it has been pronounced in our courts that the government of Kenya vile inafanya maneno ya kuajiri walimu katika internship, koti imesema hiyo haifai, na ni court, our judiciary, and therefore government kuonyesha tunaheshimu sheria, we must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mwalimu analipwa shilingi 17,000 ambaye ni graduate. Haifai hiyo maneno na haifai kuruhusiwa. Every mid of the month tunapata review ya bei ya mafuta. Na nataka niongee na EPRA na serikali kuu nikiwa hapa Weithaga, tukiwa na wazazi wa Kenya wengi hapa. Mkifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves was imported into Kenya before there was instability in Iran and the Middle East. And we know that. So, EPRA, msifikiria wa Kenya hawajui, wanajua. And si mnajua? And number two, nyinyi wenyewe kama serikali, you have come in the open to say that there is no ship that has docked into Kenya carrying fuel products since the instability in Iran. And therefore it is obvious that mafuta ambayo iko Kenya was imported through the prices before there was instability in the Middle East. So we are calling upon you as EPRA and the national government. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices and blaming it on Iran. You cannot have your cake. You cannot have your cake and eat it. Mafuta ikiteremuka bei, wa Kenya huwa inachukua kama miezi 2 mafuta kuteremuka. Vile mambo ya Iran imekuja, it is only 14 days since maneno ya Iran ianze. And within those 14 days, there is no ship imeleta mafuta Kenya. Kumaanisha ile iko Kenya ililetwa na bei ile ya chini. Msijaribu wa Kenya tafadhali. Kwa sababu wa Kenya wanajua. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices tafadhali. Mafuta inashika economy ya Kenya, manufacturing na kila kitu. It will be wrong for the government to increase mafuta ililetwa awali, wa increase bei wakisema Iran. Na nikaambiwa, oh, kwa sababu ya ile mambo iko Iran, iko wanaume walikuwa already wameanza kupanga mabilioni ya pesa ile watapora wa Kenya.
Ati walikuwa waongeze bei ya mafuta hii weekend. Ati waanza kuambia Wakenya maneno ya Iran. Nikawaambia story ya kudanganya Wakenya ilikwisha. Na nikawaambia maneno ya mafuta ambayo iko Kenya saa hii, mafuta ya Kenya ilikuja kabla ya maneno ya Iran ianze. Nikawaambia mkiongeza mafuta mtaeleza Wakenya maneno. Na pia mkieleza Wakenya maneno, nikawaambia hata mimi nitawaeleza Wakenya. Nyinyi ambao mnafanya biashara ya government to government na mafuta ya Saudi Arabia, na nikawaambia mkiongeza hata shilingi moja, Wakenya watajua nani anachimba mafuta ya Turkana, kwa sababu wako hapa, ni Mkenya mnaonaga kwa TV kila siku. Wakasema hawaongezi bei ya mafuta this time. But I also want to tell them this. Munisikize vizuri. Whether you bring down the price of fuel or not, hii maneno ya wizi ya mafuta ya Turkana, hiyo maneno lazima iishe na ikwishe kabisa. Viongozi, hauwezi kuwa ati mnachaguliwa kuongoza Wakenya. Ati wewe umechaguliwa kiongozi uongoze. Alafu Kenya inavumbua mafuta. Mafuta yenyewe ni yako. Sasa unataka ujijengee reli yako, kutransport mafuta yako. Na unasema mafuta ni ya Kenya. Hiyo mafuta urebrand, uweke jina yako hapo, kwa sababu hiyo mafuta ya Turkana ni yako wewe mwenyewe na unajijua. Na uachane na biashara hii mingi mingi kila wakati hapa, kila wakati hapa. Wakati ya kuongoza Kenya ni saa hii, sio biashara. Ati sasa tunaongea na Wakenya saa hii, simiti yote mlikuwa mnajua. East African Portland Cement amechukua. Bamburi Cement iko hapo ndani. Ati simiti Kenya ulikuwa unaenda kununua ati, "Oh, wacha nichukue hii ya Portland, sitaki hii ya Bamburi." Yote sasa iko kikapu moja na iko na mtu anasema ni wa Tanzania, lakini huyo mtu sio wa Tanzania, huyo mtu ni Mkenya na mnamjua. Sasa wamechukua mambo ya media, media ambayo inafaa kuwa inaangalia democracy. Ya kwanza, wakachukua gazeti moja, wakachukua, kuna mtu anaitwa Patrick Quarcoo. Patrick Quarcoo alikuwa ameanza kampuni inaitwa Radio Africa. Wamechukua hiyo yote. Nation Media Group ambayo ilikuwa ya Aga Khan. The same same person purporting to be a Tanzanian, mwenye tu bado amechukua Radio Africa, ndiye sasa mwenyewe Nation Media Group. Jitokeze tu, hatuna shida, wewe chukua kitu. Lakini jitokeze, ambia Wakenya hii gazeti ni yako, hata hii ingine ni yako. Ndio Wakenya wakisoma gazeti wanajua ni handwriting yako, sio news wanasoma. Eleza Wakenya umenunua hii TV na ile ingine, ndio wakiangalia jioni wasifikirie wanaona news, wajue ni wewe wanaangalia vile ulisema isomwe. Ukiri andu a Kenya kuhenia riu kweli? Sasa ya kutatanisha, tunaona maneno ya afya inaleta shida. Sasa mtu ati anaona sasa ati mambo ya private
Tunakupatia bila kutaka kujuana na party leader, bila wewe utapata hiyo maneno na utaenda sawa sawa. Maybe finally, just one thing that I would want to comment. One of the things, and many people actually think and say that we are just opposing the government of the day just for the sake of it. I've just asked the immediate former chairman of the Committee on Budget, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, of just one common component of our education sector. The request that had been made, for example, by the Higher Education Loans Board for the financial year 2026, 2020, rather 2025, 2026, was about 54 billion. The money that was passed by Parliament was 47 billion. To this minute, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, March of 2026, the only money that has been released by the national government to Higher Education Loans Board is only 19 billion, about 28 billion shy of the amount that they are supposed to have disbursed. And we are only 3 months to the close of the financial year. Watoto wetu wako nyumbani. That money is the money that they use for their subsistence. That is the money they use for their tuition. And somebody wants to keep telling us that he is actually taking us to Singapore.
Instead of even taking us to Singapore, hiyo mtu ametutoa mbali karibu na tufikisha Sugoi. Lakini kabla hajatufikisha Sugoi, sisi mwenyewe tutakuwa tumefikisha Sugoi. So we are not opposing him for the sake of opposing. We are opposing him because he's running down our education. We are opposing, and that is just one subsector. If you ask the Honorable Ndindi Nyoro, he will tell you that in almost all the subsectors, the only sector that has been funded fully and have actually even overutilized their budget is the budget for State House. That one has been overutilized. It was 4.7 billion when Uhuru Kenyatta was living. It is now 17 billion. Hii mtu alituambia ni Mkristo. Alituambia mtu anaitwa Uhuru Kenyatta alikuwa mwizi. Alikuwa mlevi, sorry. Kwa budget ya mlevi 4.7 billion ilikuwa inatosha. Kwa budget ya mtu ya chai 17 billion bado haijatosha. Hata kama hatujui hesabu, mzinga ya chrome na mzinga ya chai, kwani biashara hii? And so we shall continue doing the best that we can, and we shall never, and this is my commitment mbele yenu na mbele ya watu wote ambao wako hapa, we shall never, and that has been said by the Honorable Mukunji, we shall never abandon the people of Kenya. We shall fight on. We may look few. Unaona a person here in Embu, we only have one person. Huko Murang'a, we only have Ndindi Nyoro, Joe Nyutu. Pale Nyandarua I'm alone with Mheshimiwa Wanjiku wa Muia. We may look few. Lakini, I don't know how to say it, Ndindi Nyoro, in English. Mugwe ti uraihu, mugwe ni ururu, mugwe ni ururu. Yeah, but mugwe ti uraihu, mugwe ni ururu. Mugwe ti uraihu, mugwe ni ururu. So we will be few.
Na mimi sitaki watu wetu tuzozane kwa misingi ya kikabila. Vile Obedi amesema hapa, hii dunia iko na Waluhya, iko na Wakalenjin, iko na Wakikuyu, iko na Wateso, iko na Wakisii, iko jamii zote hapa. Tushikane pamoja. Matatizo yetu ya kaunti ya Trans Nzoia inafanana. Useme kwamba wewe ni Mbukusu na Natembeya ni gavana, unakaa mzuri. Ama wewe useme ati wewe ni Mkale, ati Ruto ni president, uone wewe ni president hapa Kinyoro. Inakaanga namna hiyo kweli? Matatizo ni yale yale. Na mimi nimeona vijana wetu hapa Trans Nzoia bado tuko na ujinga, ati mtu anakuambia nitapiga mtu mawe na unapiga mtu mawe. Na mwenye anakutuma ako na mtoto rika yake, rika yako, na hatumi mtoto yake. Anakutuma wewe kuja kutupa mawe, mtoto yake anaangalia katuni kwa TV na wewe unarusha mawe hapo. Hiyo kichwa yako iko na akili ama iko na maji? Na unajua kichwa ya binadamu inapimwa iko karibu kilo 5. Vile unatembea, unatembea na kilo 5, unabeba na haikusaidii. Umebeba akili yako, umewachia mtu mwingine ndiye anafikiria. Tupa mawe, unatupa mawe. Piga kelele, unapiga kelele. Usiende mkutano, uende mkutano. Na yeye ako na kichwa kama yako. Mungu habagui. Akili inatembea hii haishindi akili yenu. Kichwa ya binadamu ni ile ile, akili iko ndani Mungu aliweka inafanana. Tafadhali, katiba ya Kenya inatupatia uwezo. Watu walipigana wakati wa Mzee Moi, alikuwa amekataa, anataka chama kimoja. Watu wakauana, wakamwaga damu. Watu wakapigana, vyama vingi vikakuja. Vita ikaendelea, ikaendelea mpaka watu tukaleta katiba mpya ya 2010. Tukajipatia katiba sisi wenyewe vile tunajitawala. Uwezo wa kuongea, uwezo wa kujumuika, uwezo serikali kufanyia watu yake haki. Uwezo wa kuparticipate katika masuala ya development. Hiyo ni katiba yetu. Katiba sio karatasi. Mimi nikisimama hivi naongea kama gavana ambaye alisimama kura kwa mrengo wa Azimio, kura yetu haikujaa na Raila, tukashindwa. Ruto akakuwa president, akaenda kwa serikali, sisi tukabaki nje ya serikali, tuko kwa upinzani. Natembeya ni gavana wa upinzani, mimi napinga, hiyo ndio upinzani. Mimi nikiongea masuala ya Ruto nikisema ameshindwa, hiyo ndio kazi yangu kikatiba. Wewe unakasirika kwa nini? Wewe kama kwa UDA, kazi yako ni kusifu president, maana ulimpigia kura, wewe ni UDA unasifu. Usinilazimishe mimi kusifu. Sheria inakataza mimi